Na ambao wanatutazama hivi sasa, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Yanga. Sauti kidogo.
Asante sana.
Sauti.
Okay, hapo fresh.
Iweke sauti juu kidogo.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri na kila mtu morali yake ipo juu kuelekea mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Yahya, mmekuwa na kiwango bora hivi sasa, kuzungumza kwa wachezaji wako. Kuna maandalizi ambayo binafsi unayafanya, lakini pia na wachezaji wenzao mnayafanya. Mnacheza na Yanga ambao wana bidhaa bora, lakini mmekuwa miongoni mwa wazao ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Pengine inakuwa ni chachu kiasi gani?
Kwa sisi wachezaji kwa kawaida mechi kama hizi zinapokuwa zinakuja mbeleni kwetu, ina maana huwa tunajiandaa vizuri. Ina maana tupo tayari kupambana na yeyote ambaye anakuja mbele yetu. Yaani kuhusu swala la ubora wa wachezaji wao tunawaheshimu wao na naamini kesho mchezo utakuwa mzuri hivyo. Yes.
Bwana, kwenye hii misimu miwili ya tatu kwa tatu hamjawa na nyakati bora mnazokutana na Yanga, japo wanasema yaliyopita yamepita, duniani mbele, lakini kwenye football yaliyopita yanaamsha hisia na jitihada ya hasira za kupambana. Kwenu nyinyi mchezo wa kesho mnauchukulia vipi, mkikumbuka ya kwamba kwenye hii misimu miwili hamjawa nyakati nzuri mnapokutana na Yanga?
Bwana. Mechi huwaga zinakuwaga ngumu sababu unajua Yanga wanajiandaa wao kama wao na sisi pia tunajiandaa. Kwa hiyo kwenye swala la nyakati gani zinakuwa ni ngumu kwa upande wetu, hapana, siwezi nikasema kwa sababu sisi tunajiandaa na wanajiandaa. Yanayokuwa yanatokea mwisho wa siku ni matokeo ya mpira, si unajua? Kwa hiyo ni hivyo.
Swali kwa mchezaji? Swali? Labda Yahya sasa zungumza na wana Azam FC, lakini pia wanaotutazama hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho, nikimaanisha mashabiki kuelekea mchezo wa kesho, naambia nini?
Wana Azam na mashabiki wetu, mimi nawaomba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi uwanjani siku ya kesho, waamini timu yao kwamba kesho sisi tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili yao, hatutawaangusha wala nini. Waje kwa wingi uwanjani, tutapambana, tutapata pointi 3 inshallah.
Shukrani sana.